Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Asante, sikiliza Mheshimiwa Mufti, Mungu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-barara al-kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa qasama khutwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Paskas Rwagimbi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Iramba Suleiman Mwenda, Mheshimiwa mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Singida Miraji Taturu, mkuu wa wilaya ya Singida Shekhe mwenyeji Sheikh Isa Nasor, mashekhe wote waliohudhuria, Shekhe wa mkoa wa Arusha, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe wa Tanga, Shekhe wa Kigoma, Simiyu, Mwanza, Manyara, Dodoma, Mtwara, Shinyanga, Tabora, Njombe, Mbeya, Songwe, Katavi, Kagera na mashehe wote wa wilaya. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kijana wangu Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Khamis Mataka, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, mtaalamu wetu Al-Ustadh Maadhi, mashekhe wa kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali waliohudhuria, makatibu wenye viti, mkurugenzi wa IDF Mwenyikombo Ayubu, mbunge mstaafu wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Maulidi Julia, wataalamu wote waliofika, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, waheshimiwa viongozi wa dini nyingine mlioko hapa, kwa sababu hadhara yetu hii imekusanya watu wa aina zote, wakina baba na kina mama. Mimi niridhie kusema kwamba itifaki imezingatiwa sababu ya muda hautoshi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhara hii ya leo ya uzinduzi wa mfuko huu, wasemaji wakuu ni wale wataalamu wetu ambao mmewasikia vizuri, na nishukuru na kumpongeza msemaji wa kwanza ambaye ni katibu mkuu Al-Ustadh Nuhu Mruma Alhaji, anapokauli haji haji akasema Sheikh, mbona hujataja kwa jina Alhaji? Watu wa Nigeria moja ameweka jina la dhahabu katika jamii. Nilishukuru sana, amezungumza kwa ufasaha na ameeleza vizuri. Mimi na hakika sote tuliohudhuria tumefahamu vizuri na tumeelewa makusudio ya mfuko huu. Kisha nipongeze vile vile mtaalamu wetu Al-Ustadh Maadh pamoja na timu yake kwa ujumla kwa kazi kubwa walioifanya hapa ya kutuelimisha na kufahamisha namna ulivyo mfuko huu. Nipongeze kwa maneno mafupi lakini yenye kueleweka, yenye kufahamika, Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu, kwa fasaha ya maelezo yake ambayo kaeleza juu ya suala hili la mfuko huu. Nipongeze vile vile Sheikh Ali Geruko. Sheikh Ali Geruko Kasaji ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, ambaye kama alivyosema mwenyewe yeye alikuwa ananitadikia ili niweze kuzungumza, naye akazungumza vizuri sana. Alhasil kwamba kila ambaye amepata nafasi ya kuzungumza amezungumza vizuri, lakini mwakilishi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mulagiri amezungumza vizuri sana, amezungumza vizuri sana. Na Mheshimiwa mbunge wa Iramba, mbunge Mtaturu wa mkoa wa Singida ambaye ni mwenyekiti vile vile wa bunge mkoa wa Singida, Bwana Miraji Mtaturu amezungumza vizuri sana, amezungumza vizuri sana. Lakini kijana wangu mkuu wa wilaya ya Iramba, kijana wangu Suleiman Mwenda amezungumza naye vizuri sana. Mwenyezi Mungu amewapa taufiki leo hawa kuwa wamezungumza mazungumzo ambayo yenyewe yanatosha. Hakuna haja ya kurudia neno ambalo lilishazungumzwa alafu tena tunazungumza zungumza hilo hilo kila mara. Sasa tuna kazi ya kuzindua ili tuendelee katika utendaji zaidi. Mimi nihimize machache tu katika haya kwamba maendeleo ndiyo yaliyotuvuta sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu kujaribu kuangalia namna gani ya kufanya na kuwa na ubunifu wa mambo mbalimbali ili tuweze kuiamsha jamii, kuitoa katika ile fikra kwamba Uislamu maana yake ni kufanya ibada tu ile za kiwiliwili na ibada nyingine, lakini baada ya hapo hutakiwi kufanya jambo lolote la maendeleo, maana neno la maendeleo haliko katika Uislamu. Hii ni fikra ambayo wengi wanaitafsiri kama vile kufasiriwa zuhudi. Watu wa tarika wako hapa, na nimesahau ndugu yangu Sharifu Muktaman Muhammad bin Said Albidi, naye amekuja kutunga mkono hapa kutoka Kenya, amekuja kutunga mkono ili kuonesha kwamba hili jambo huyu mwanachuoni mkubwa. Baba sikusimamisha kusimamisha mwenyewe kwa bora zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Huyu mwanachuoni mkubwa na anasimamia chuo kikuu kule Mamburui, Malindi, Kenya, na sisi tunapeleka sana watoto zetu kwenda kusoma kule. Huyu ndio kila kitu, huyu ndio kila kitu. Sawa. Na ndio sababu wakazi wako kumbe, kuna wakazi wa Arusha, wakazi wa wapi wapi, wakazi wa hapa, wakazi Samia, wakazi wa Kigoma, wote wamekuja kuunga mkono jambo hili kwa sababu wanajua umuhimu wake. Kwa hiyo fikra ya kwamba Uislamu maendeleo sio jambo lake, mwenyewe utajitwalia katika mwezi wa Ramadhani ukajifungia mwezi ule, ukapata pesa na uwezo wa kwenda hija, ukajienda hija, ukatoka hiji, Uislamu umekwisha. Hiyo fikra tuzakiwa safifa. Hakuna fikra ambayo ni gonjwa kama hiyo. Hiyo hakuna fikra namna hiyo. Hiyo fikra ni ya watu wasiojua au waliosoma alafu hawakuelewa. Kuna maneno yanazungumza Sheikh Ali Geruko kwamba tatizo ni ufahamu, ufahamu. Na amekuzungumza katika njia ya falsafa kubwa sana ya Khamis Mataka, ufahamu, namna ya kufahamu. Uislamu sio huo, Uislamu ni pamoja na maendeleo. Nitakwambia maneno mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya inaashiria kwamba kila jambo limekwisha na wakati wa mtume umekamilika wa kuondoka katika ulimwengu, kwa sababu kazi yake imekwisha. Aya inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Julikana aya hii maarufu, mashehe wote tunafahamu. Tuna mashehe wa mikoa, tuna mashehe wa wilaya, tuna mashehe wa kata, tuna maimamu wa misikiti, tuna makadhi wa mikoa, wa wilaya, na mashehe wa taasisi mbalimbali, wataalamu, wasomi, walimu wa madaris wako. Nafahamu tafsiri ya aya hii, lakini nataka kuulizia jambo moja. Mungu amethibitisha moja kwa moja kwamba ameikamilisha dini yake ya Uislamu, iko kamili, na amethibitisha neema yake juu yetu sisi, kisha ameukubali na akauridhia Uislamu kuwa ni dini kwetu sisi. Jambo limekwisha. Wasahaba waliposikia aya hii Walilia waliokuwa na tafsiri nzuri kichwani, ambao wana uwezo wa kufahamu, walilia. Walipoulizwa kwa nini mnalia, sema hii ni mbiu ya kifo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume wakati wake wa kuishi umekwisha, kwa sababu dini ambayo yeye kaletwa kwa ajili ya kuja kuisimamia imekamilika. Tayeb, dini imekamilika, neema imetimizwa, radhi ya kwamba Uislamu ni dini kwetu sisi tumezipata, lakini Mtume ameacha hospitali, dini imekamilika. Kulikuwa na hospitali kipindi kile, kulikuwa na Islamic hospitals zilikuweko, kulikuwa na madaris ya shule zilizojengwa kabisa zikawa na utaratibu mzuri, zilikuwako. Kulikuwa na vyuo vikuu vya kujengwa zaidi ya chuo kikuu kilichoko msikitini, chuo kikuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina. Kulikuwa na mambo gani ambayo yalikuwa yanaonekana mpaka Mungu anasema hii imekamilika? Kwani hayo tayari ni ishara ya kwamba watu wafahamu, wanaelezwa, wazifahamu vizuri aya kisha wazifanyie kazi. Ndio sisi tukaja na ubunifu kwamba baada ya hapo lazima tuwe na mambo mengine ya maendeleo. Kipindi kile Waislamu walikuwa wachache, kipindi kile ilikuwa namna ya kusoma hakuna utaratibu. Kuna maneno yanayozungumza kwamba mazingira ya wakati ndio yanayochukuliwa kama mambo. Mazingira tulionayo sasa, lazima tuwe na shule za kujengwa, lazima tuwe na hospitali. Kuna hospitali zinazohitajia wakina mama watibiwe, na nimefurahi sehemu inaitwa Ikungi, hivi Ikungi nyuma kidogo watajengwa hospitali ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya wakina mama, si ndio? Kuna utaratibu huo kupita mahala kama hapo, ili wakina mama watibiwe, wakina mama wenzi wao, wala wakina mama ambao wanatakiwa kuwatibia wenzao nao wanatakiwa waende shule wakasome. Hayo yote ni mambo ambayo ya maendeleo. Waislamu hatuwezi kukaa katika jambo moja, lazima tuangalie masuala hayo. Hayo pia ni ibada, kuyasimamia hayo ni ibada kubwa sana na ni ukombozi mkubwa sana kwa Muislamu. Ni nini tu hapa, lakini kama mtakwenda nje mtaona Waislamu wa kule jinsi walivyoendelea. Nenda South Africa, nenda South Africa, utaona Uislamu jinsi ulivyokuwa na mpango. Misikitini kuna mpaka vitu vya mpaka kanzu za kuwasaidia wasiokuwa na kanzu, mpaka kofia wewe kuja kusali hivi katika kofia ile salia. Wenzetu wana mipango kama hiyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakaa bila kuwa na mpango ambao unatuletea maendeleo. Kwa hiyo tukaona tuanze na mpango huu, tuanze na mpango huu. Ndio maana kwanza napongeza na kushukuru Sheikh Isa Nasor pamoja na katibu Burhani na mwenyekiti jina lake gumu naye Aitwa Nki Nki oh, tafsiri ile inki ni maana ya wino Nki na wenzao wa halmashauri ya mkoa na viongozi wengine wote pamoja na mashehe wa Singida na wazee Waislamu wa Singida na viongozi wa serikali wa Singida, wote tunawapongeza na kuwashukuru kwa kukubali kwa sisi tumechagua mkoa wa Singida kuja kufanya jambo hili. Sisi tuna mikoa 26 na mikoa 26 na tungeweza kwenda mahali popote palipo karibu na sisi, palipo karibu na makao makuu au popote. Lakini kwa nini tumechagua Singida? Tumechagua Singida kwa sababu katika jumla ya mahesabu yaliyoko barazani pale makao makuu, Singida ni katika jumla ya mikoa mikubwa sana katika hima ya maendeleo na hima ya Uislamu.
Takbir!
Tangu wakati wa Al-Allama Sheikh Ubaid bin Juma bin Hemed Al-Muhri, tunajua imeshakuja sana Sheikh Hemed, na wakati wa Sheikh Isa Shaaban, na sasa wakati tulionao sisi tunajua kwamba Singida ni mahali gani. Kuzungumza Singida tunazungumza kitu ambacho ni mustakila, kitu kiko pekee kabisa. Ndio tukaona hapana, tuwapelekee jambo hili wa watu wa Singida ili tuweze kulisimika na tuendelee na mambo yetu. Sasa Uislamu kama mnavyojua unaendelea, tunaweza kupata maendeleo katika Uislamu kwa vitu viwili: kujitolea na kutoa. Rejea hotuba zangu nyingi za nyuma utakuta maneno hayo. Kujitolea na kutoa. Kujitolea ni kujitolea wewe mwenyewe nafsi yako pale panapohitajika kujitolea, na kutoa katika kile ulichonacho kwa ajili ya Uislamu. Rejeeni katika sera na tarehe, Uislamu Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutangaza, ameukumbatia, wakati masahaba wakakumbatia Uislamu, kila aliyokuwa nacho alitoa, alikuwa na hiki alitoa, alikuwa na kile alitoa, alikuwa na msaada alifanya, mpaka Uislamu ukafika kufikia. Kuna na wengine Mwenyezi Mungu akawataja katika Qur'ani sehemu nyingi, tuchukue ile ya Abubakar Siddiq ambaye kataja mara mbili kwa sababu walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, ilishuka kwa ile Sayyidina Abubakar. Akasema wasayajannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma min ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Hii aya ilikuwa inazungumza utoaji wa Sayyidina Abubakar. Alikuwa akitoa mali yake aliyonayo anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jambo hili sio jambo ambalo la ujanja janja, ni jambo ambalo lina mpango kamili. Hili kama tunatakiwa kutoa, basi tunatakiwa hii fursa tuitumie kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe, na thawabu zetu tutazikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul i'malu fasayara amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nyinyi fanyeni, Mungu ataona, Mtume ataona, Waislamu wataona yale ambayo mnayafanya, yakiwa ni kheri, kheri itaonekana. Lakini pia aligusia hapa msemaji mmoja akasema hatutaki kuonekana tunaombaomba. Mtume akasema katika kipande cha hadithi, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu wa kutoa ni bora kuliko ule mkono wa chini wa kupokea. Yaani iwani watoaji zaidi kuliko kuwa waombaji, ndio maana yake. Sasa ni kweli tunaomba sana nchi za Kiarabu, tunaomba sana kwa wenzetu mbalimbali, tunaomba sana kwa matajiri, lakini ile kwamba sisi Waislamu tuko Tanzania tayari ni utajiri. Ndio hiyo nazungumza kwa serikali, rasilimali watu, rasilimali watu. Sasa sisi tayari tupo, twashindwa na shilingi 10,000 10,000, twashindwa na shilingi 1,000 1,000. Mahesabu yanazungumza vizuri Sheikh Hamisi Mataka, na ndio mara kwa mara tumemwachia kuyazungumza hayo mahesabu na kuyaeleza ili fasaha zaidi juu ya upande huu. Tushindwa. Akisema namna gani? Watu wamejitolea. Baba Khadija radhiallahu ta'ala anha ametoa. Mimi nishukuru, nisikie kwa mama mmoja hapa.